Yesu, Yesu.
Na msomaji wangu utanisomea katika kitabu cha Zaburi, tukisoma Zaburi ya kwanza. Hebu tuanze Zaburi 1 mwanzo.
Zaburi 1:1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri mtu yule asiyokwenda katika shauri la wasio haki,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha,
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
na sheria yake haitafakari mchana na usiku.
na sheria yake aitafakari mchana na usiku.
Mchana na usiku.
Amina. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 1:1 ya kwamba Yesu anatuonya ili kwamba mimi Mkristo, ili kwamba mimi ambaye ninatembea na Yesu nikaweze kukaa katika hali ya utauwa, katika hali ya utakatifu, katika hali ya kumngoja Kristo, katika hali ya kwamba siku hiyo ya mwisho parapanda itakapoitwa, parapanda itakapolia na mwana wa Adamu akishuka ili akaweze kunitwaa, nitapaswa nikakae katika njia hii. Na njia hiyo ndio Yesu ametupa jioni ya leo, ya kwamba tukaweze kukaa kama watakatifu, kama watauwa na kama taifa la Bwana, taifa linalomngojea Kristo. Linasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hapa inaonyesha kuna kundi mbili, kuna watu wenye haki na kuna watu wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Na watu hawa haki hii wanaipata wapi? Haki ya kweli haipatikani kwa mwanadamu. Haki ya kweli haipatikani kwa wakuu wa nchi wala wakuu wa ulimwengu. Maana mkuu wa ulimwengu kazi yake ni kuharibu mwanadamu, kazi yake ni kunyakua kilicho cha Muumba. Lakini jioni ya leo Muumba anataka tukaweze kujua ya kwamba ziko makundi mawili, ya kwamba kundi la wasio haki na kundi la wenye haki. Na kundi la wenye haki linapatikana na Muumba, kwa kuwa haki yenyewe inapeanwa na Muumba. Bwana Yesu asifiwe. Haki ya kweli inapatikana na Muumba.